Karibuni Singida, karibuni.
Ama hakika Singida imenoga, na hii ni kufuatia maonesho ya saba ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi kanda ya kati ambayo inafanyika hapa mkoani Singida. Mikoa sita iko hapa Singida kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi katika masuala mbalimbali. Kipekee leo nimekutana na mnufaika wa mifuko hii ya uwezeshaji, na huyu anatokea Kijichi jijini Dar es Salaam. Jina lake ni Clara Sanga, ana umri wa miaka 33 na anatusimulia namna ambavyo ameweza kunufaika na mifuko hii, lakini pia alivyokutana viongozi wakubwa wa taifa hili la Tanzania akiwemo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Jina langu ni Ferdinand Irunde, hebu ungana nami tuweze kuiangazia safari ya mwanadada huyu Clara Sanga.
Mimi ni kijana ambaye nilianza kufanya utafiti wa changamoto ya ajira tangia nikiwa chuo mwaka wa pili, kuangalia huku mtaani maisha yako vipi, na mimi baada ya kutoka chuoni ninayakabili vipi haya maisha. Kwa hiyo tokea nikiwa chuo nikaamua kujitolea kutoa elimu ya lishe, huku nikijifunza ni changamoto gani na fursa gani ambazo ninaweza nikazipata kwa hawa wamama. Kwa hiyo nilianza kujitolea kwenye hospitali ya Balax, natoa elimu ya lishe na kuwasaidia wamama namna gani wale watoto wao, na hiyo niliifanya ni kutokana na changamoto watoto kuto kuongezeka uzito, wamama kushindwa kunyonyesha watoto mpaka miezi 6, lakini vile vile changamoto mbalimbali za malezi. Lakini baadaye katika kuelimisha na kwa kujitolea niliweza kuona fursa ya kuandaa bidhaa mbalimbali za lishe kutokana na mahitaji ya miili yao. Kwa mfano, pale kila siku nilikuwa naona watoto wanaambiwa uzito hauongezeki, unakuta mama analaumiwa, lakini kumbe yule mama hajui nini anatakiwa kufanya. Mimi nikaona ni fursa ya kuandaa lishe itakayomsaidia mtoto kumpa kinga za mwili, kuongeza kilo zinazotakiwa, kwa sababu uzito wa mtoto ni kitu muhimu. Lakini vile vile niliona wamama wengi wako anemic, yani wana damu ndogo. Nini kifanyike? Nikaona ninatakiwa nichanganye vitu ambavyo vitasaidia kumuongeza mama damu. Kwa hiyo nikaandaa juisi mbalimbali, kwa mfano ikiwepo na hii hapa ambayo ni mchanganyiko wa beetroot, ubuyu na rosella, ambayo mama mjamzito akitumia ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki moja damu inaongezeka vibaya mno. Kwa hiyo kutokana na ubunifu huo wa kutatua changamoto za wamama na watoto kwa kutumia bidhaa mbalimbali, tena kwa malighafi zinazopatikana kwenye mazingira yetu, imeweza kunipa fursa mbalimbali. Fursa ya kwanza, siku ya kwanza nakutana na Mheshimiwa Rais. Unapofanya kitu unajiamini siku zote. Nikaweza kumueleza shughuli ninazozifanya, nikamuonyesha baadhi ya ushuhuda wa watoto ninaoweza kuwasaidia kumtoa mtoto kwenye hali kama hii mpaka kufikia mtoto mwenye afya. Alipenda, akakubaliana na kazi yangu na akaagiza kwa manispaa niliyotoka, manispaa yangu Temeke. Akasema huyu kijana anapaswa kushika mkono. Na kweli agizo lilitoka Jumatano, Alhamisi manispaa yangu ilinikabidhi bajaji kama kitendea kazi kinisaidie kuwafikia wale watoto, lakini kufikia zile hospitali ninazozihudumia. Kwa hilo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha nia ya kusapoti vijana. Na sio hivyo tu, program ziko nyingi sana za kuwezesha vijana, lakini mimi nilianza hapo. Baada ya hapo nashukuru Mungu manispaa yangu ilinisaidia kuendelea kunipa mwanya. Nilianza na hospitali moja, lakini manispaa ya Temeke ilinipa kibali cha kufanya kazi hospitali zote za manispaa ya Temeke kuwahudumia wamama na watoto. Mwisho wa siku nikakutana na waziri mkuu, akaniuliza, nikamueleza kazi ninazozifanya kama kijana, kuto kukaa nyumbani na kulalamika ajira, kuto kuzunguka na bahasha kutafuta ajira. Naye akasapoti, akasema kwa kazi hii natoa agizo liende TAMISEMI pamoja na Wizara ya Maendeleo wa kusajili kama taasisi ili uwe na mwanya wa kufanya kazi Tanzania nzima. Nashukuru sana kwa uongozi mzima wa serikali hii iliyoko madarakani. Kwa kweli wana ushirikiano. Agizo la waziri mkuu lilitoka nikiwa Sabasaba, lakini namaliza Sabasaba napigiwa simu ofisi ya waziri mkuu, TAMISEMI wakanitafuta, nikapewa cheti cha taasisi. Kwa hiyo sasa hivi ni taasisi rasmi kutoka individual volunteer mpaka kuwa taasisi.
Kielimu, mwanadada huyu ana stashahada ya maendeleo ya jamii pamoja na shahada ya uhusiano wa kimataifa ambayo ameipata mwaka 2018 katika chuo cha diplomasia Kurasini jijini Dar es Salaam. Safari ya kielimu ya Clara haikuwa rahisi, na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali hasa za kifamilia ambazo anasema zimemnyima amani ya moyo na hayuko tayari kuzizungumzia.
Mwanzoni kabisa alitamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, jambo ambalo lilimfanya afikirie kusomea biashara, lakini juhudi ziligonga mwamba kutokana na upinzani ndani ya familia yao, ndiposa akaamua kusoma maendeleo ya jamii na diplomasia ya kimataifa. Je, nini kilimsukuma kuchagua masomo hayo?
Kuna wakati unapitia changamoto zinazokufanya baadaye ziwe fursa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kutokana na changamoto za hapa na pale nikaona ninapaswa na mimi nije nisaidie jamii yangu. Ndio maana diploma nilisomea masuala ya social. Lakini kitu kingine nilikuwa naangalia taarifa ya habari BBC nikiwa mdogo. Nilikuwa naona nchi za wenzetu South Sudan, Somalia, jinsi ambavyo watoto wanapata changamoto ya vita inavyowaathiri hadi kwenye swala la lishe. Kwa hiyo ndoto zangu zilikuwa ni kuja kuwasaidia. Ndio maana nikaenda kusoma social work ili niweze kusocialize, lakini nikaenda kusoma uhusiano wa kimataifa ili niweze kuvuka mipaka hata nikawasaidia wakimbizi na watu nchi nyingine. Lakini baada ya kuona niko ndani sijatoka nje, napaswa kusaidia nchi yangu, niliamua kuingia kozi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya lishe. Kwa mfano nilienda SIDO kupata ujuzi namna gani ya kusindika. Kipindi hicho nikaenda TFDA, mamlaka ya chakula na dawa, wanipe mifumo na taratibu ya namna gani ya kuhifadhi chakula. Lakini nilichukua short courses za nutrition. Lakini nikaona niwaalike wataalamu wa lishe kutoka SUA. Kwa hiyo tuna wataalamu wa lishe ndani ya taasisi yetu ambao tuko vijana 6, tunafanya kazi ya pamoja kutoa elimu ya lishe na kuandaa lishe inayozingatia kiwango na ubora kwa ajili ya mtumiaji.
Maonyesho haya ya saba ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi yamefunguliwa rasmi jana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi, ambaye amezitaka taasisi zinazoratibu uwezeshaji huo kuacha urasimu ili wananchi waweze kunufaika kama ilivyokuwa matarajio ya serikali.
Tunaweza tukawa tunatangaza fursa, lakini ndani yake kwenye makoti humu tumefunga urasimu ambao unasababisha watu kama wale wanaojituma hawapati mikopo kwa haraka. Mheshimiwa Rais alishatuhimiza sisi viongozi tuondoe kero kwa wananchi. Sio kusikiliza, lakini tuondoe kero. Kero kubwa kuliko zote ni zile za watu ambao wanataka kufikia fursa ya kujitegemea. Fursa zipo, Mheshimiwa Rais ametoa, lakini urasimu unafanya wananchi wasifikie zile fursa. Sasa hii ni kazi yetu sisi viongozi kuondoa hizo kero, sio kusikiliza, kuondoa kero hizo.
Baadhi ya viongozi mkoani Singida wameeleza matarajio yao kutokana na uwepo wa maonyesho hayo mkoani hapa.
Kupitia programu hizi za uwezeshaji, Wanasingida wameweza kufaidika na mifuko inayotolewa na wadau hawa, lakini kubwa mifuko ile ya 10% ngazi ya halmashauri. Katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kutoa wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 3.5. Na sasa tunapoongea tayari kwenye akaunti za halmashauri tuna bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Moja ya jambo kubwa sana ambalo wananchi wanalitegemea na linawasumbua ni kupata capital au uwezeshaji. Wanazo ndoto mbalimbali za kujiinua kiuchumi, lakini kikwazo kikubwa ni uwezekano wa kupata uwezeshaji, uwezekano wa kupata mitaji. Maonyesho haya yanalenga kujibu changamoto hiyo ya wananchi ya kuwawezesha kupata mitaji, kuwawezesha kuwaeleza na kuwafahamisha wananchi wapi wanaweza kupata mitaji, taratibu zipi wazifuate ili kuweza kupata fedha kutoka mifuko mbalimbali ya serikali, taasisi za serikali na idara mbalimbali ambazo ziko kote nchini kuweza kupata mikopo nafuu kabisa.